Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaonyesha hasira zake mbele ya Emmanuel Macron. Anaonyesha kumchukia Macron kwa kile ambacho Macron anawatetea Wapalestina ambao wanaishi katika ukanda wa Gaza na eneo zima la Palestina. Netanyahu hata hivyo, licha ya kumchukia Macron, lakini anamtuhumu kwa kuchochea chuki dhidi ya Wayahudi. Waziri Mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu anamshutumu Rais wa Ufaransa Bwana Macron ambaye anadai kwamba katika kipindi hiki yeye ndiyo mchochezi mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, huku akionyesha chuki dhidi ya Wayahudi kwa kuhamia kulitambua taifa la Palestina. Ikulu ya Ufaransa LC imesema kwamba madai hayo hayatapita bila kujibiwa. Upinzani dhidi ya Wayahudi nchini Ufaransa uliongezeka baada ya tangazo la mwezi uliopita. Netanyahu alidai katika barua kwa rais wa Ufaransa iliyochapishwa na AFP siku ya Jumanne. Wito wako kwa taifa la Palestina unamimina mafuta kwenye moto huu dhidi ya Wayahudi. Sio diplomasia, ni kutuliza. Inaripotiwa kwamba kiongozi huyo wa Israel aliandika hivyo. Aliendelea zaidi kusema inatuza ugaidi wa Hamas, inaimarisha kukataa kwa Hamas kuachilia mateka, inawatia moyo wale wanaowatishia Wayahudi wa Ufaransa na kuhimiza chuki ya Wayahudi sasa inayonyemelea mitaani kwenu, anasema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu akimweleza rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kupitia barua ambayo ilipelekwa nchini Ufaransa. Lakini hata hivyo, rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron bado amekuwa na msimamo thabiti katika kile anachoamini kwamba mpango wa kulitambua taifa la Palestina ndio ambao utamaliza vita kati ya Israel pamoja na eneo hilo la ukanda wa Gaza na Palestina kwa ujumla, akisema jambo hili kama litaachwa ni wazi litakuja kusababisha vita vya kudumu kati ya Israel pamoja na Palestina, lakini pia eneo zima la Mashariki ya Kati. Netanyahu pia alimtaka Macron kukabiliana na chuki dhidi ya Wayahudi huko Ufaransa, akisema badala ya udhaifu na kuchukua hatua kutuliza na azimio na kufanya hivyo kwa tarehe iliyo wazi mwaka mpya wa Kiyahudi Septemba 23, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Gazeti la LSE limejibu madai hayo kwa kuyaita madai hayo mkanganyiko na ghiliba, likisema kwamba Ufaransa inalinda na daima italinda raia wake wa Kiyahudi. Mashtaka ya makosa ya Netanyahu haitajibiwa, ofisi ya Macron ilisema katika taarifa iliyotajwa na France 24. Siku ya Jumatano, rais wa Ufaransa alilani mipango ya Israel ya kukalia Gaza City, akionya kwenye ukurasa wa X kwamba mashambulizi yanaweza tu kusababisha maafa kwa watu wote na hatari ya kutumbukiza eneo lote katika mzunguko wa vita vya kudumu. Alitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ya kudumu, kuachiliwa kwa mateka na kupeleka misaada mikubwa Gaza. Hata hivyo, Israel imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kimataifa kuhusu mzozo huo ambao umeua zaidi ya Wapalestina 62,000 hadi sasa, kulingana na Wizara ya Afya ya nchini Palestina. Israel pia imekabiliwa na ukosoaji mkubwa juu ya kuzorota kwa hali ya kibinadamu huko Gaza pamoja na shutuma za kuzuia mtiririko wa misaada. Imekanusha madai hayo ikilaumu kuvurugwa kwa Hamas. Umoja wa Mataifa ulionya Jumanne kwamba mtiririko wa misaada unaoruhusiwa kwa sasa na mamlaka ya Israel kuingia Gaza ni chini ya kile kinachohitajika ili kuzuia njaa isienee. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.